Simba unajua Simba wapo kama ndugu wa mume, wanagugu kama ndugu wa mume, kwa sababu wanakuwa sasa hivi wanapenda kuzungumza kitu ambacho hakipo. Ukija kuangalia timu kama Yanga tuna wachezaji wazuri, tuna safu ya uongozi ni nzuri tofauti na wenzetu. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba hiyo mechi bora wasije wakae nyumbani, kwa sababu mimi naamini wakija hapa, naamini kwamba wakija hapa si hiyo tarehe 4 hiyo mashabiki wa Simba naamini wengi watakuja, labda wabebe Panado mifukoni. Kama sio kubeba Panado mifukoni, niombe tu jeshi la polisi Tanzania likiongozwa na IGP Kamanda Kamishna Sirro alete askari wa kutosha hiyo tarehe 4, kwa sababu kwamba kwanza wawepo kikosi kile cha zimamoto ambacho kazi yao itakuwa ni kuokoa majeruhi pamoja na wale ambao watakuwa wanaanguka kwa pressure mechi ya tarehe 4, ambao ni mashabiki wa Simba, naamini wataanguka wengi sana hapa. Pili, nimuombe hiyo mechi Rais wa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli aitolee tamko kuhusiana na maamuzi mabovu ambayo yamekuwa yakitolewa, kwa sababu tunaamini rais wa nchi ndo mtawala wa nchi. Naamini kwamba akisema yeye kwamba bwana, naomba Wizara ya Michezo kupitia Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mwakyembe, akipewa tamko bwana, naomba usimamie hii mechi ifate haki bini haki, mimi naamini hata viongozi wa mpira watakuwa na nidhamu, watakuwa na adabu jinsi ya kusimamia sheria za mpira wa miguu hapa uwanjani. Goli tunampiga goli mbili. Unajua Simba ni mtani wetu, sisi tunampiga kuanzia goli mbili. Hatuwezi kumfunga goli nyingi kwa sababu yule ni mtani wetu kama ndugu yetu. Kwa hiyo nasema tu kwamba kwa kuwa hii mechi wao ni wenyeji, haitakiwi tuwafunge goli nyingi, tutafunga goli mbili tu. Na wale mnaobeti kwenye kubashiri, mimi nasema tu nyinyi msiogope. Uwe uza hata nyumba. Uza hata nyumba, uza gari, wewe weka Yanga anashinda hii mechi. Sisi tumeshamaliza shughuli. Yaani sisi tumeshamaliza shughuli, mimi mwenyewe nimeshabeti, nishaweka mzigo. Wewe uza hata nyumba. Mimi naamini kwamba Yanga inashinda, weka tena ushindi wa mazima. Beti kipindi cha kwanza Yanga anaongoza, kipindi cha pili Yanga anaongoza. Uza nyumba, uza hata gari, uza hata kiwanja. Naamini ukiuza nyumba sasa hivi ukabeti Yanga unampa ushindi, naamini utanunua nyumba tatu baada ya kuisha mpira. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mnaonitazama hivi sasa kupitia Shutikali TV, mjiamini kabisa, sisi kama mashabiki wa Yanga kindakindaki kutoka makao makuu ya Yanga Afrika za shughuli. Nyinyi betini, Yanga inashinda. Inashinda ushindi kuanzia kipindi cha kwanza na cha pili, kote tunashinda.